Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu, na siku ya leo tunakwenda kutazama nini ambacho kiliweza kujili mara baada ya kilinge cha wachawi kuwa na mpango. Hapa alianza kuzungumza kwa kusema kuwa kunao mpango, lakini bidada akadakia na kusema kwamba huo ni mpango gani ulionao, kwa sababu muda haumsubiri mtu yoyote. Kama kuna mpango ulete kilingeni nasi tuweze kujua tunaanzia wapi. Basi mkuu wa wachawi akaeleza nini dhamira ya kikao hiki. Basi walifurahi sana baada ya kuyasikia hayo. Mpango ulikuwa ni wa kutisha zaidi. Huku darasani bana, kimbembe kimenuka. Yule mwanafunzi aliyekuwa amemuonea akaenda kuripoti ofisini. Sasa mwalimu akawa anasema, hivi nyie mazoea yote aliyoweza kuyakuta bado hamjaona kuwa kuna sababu ya kuacha kabisa upumbavu wenu? Wakasema hapana, sisi hatujaweza kufanya jambo lolote lile. Kwani mwalimu kuona yale aliyonitokea kipindi nimemuonea yule mwanafunzi Dike, ningewezaje kuanza kumuonea huyu mwanafunzi? Hata hivyo nisingeweza kabisa kufanya jambo hilo. Hivi labda kwa sababu nyie ni wanafunzi wa kwanza kabisa kuingia hapa shuleni, ndio mnajiona kwamba wanafunzi wengine wageni wote na hawa wadogo zenu basi mnatakiwa kuonea, si ndio? Mnakosea sana kwa kufanya hivyo. Naomba nenda kanitie Dike, mwambie namhitaji hapa ofisini. Upande wa pili tukaonyeshwa kwamba mama alikuwa ameelekea kwa huyu mganga, na hapa anamwambia kuwa nina jambo la kukuambia mganga. Niambie tu wala usiwe na hofu. Ule muda nilikuwa nimeondoka, hivi mwanangu alikuja? Akasema ndio. Ah, nitaka tukupata hakika. Anasema ndio alikuja. Alikuja na tukaongea. Mliongea? Mliongea kuhusu nini? Yaani mganga akaanza kuongea na mtoto mdogo. Nini mliongea? Dike. Dike unamwita mtoto mdogo. Dike si mtoto mdogo kama unavyofikiria. Dike ni kijana ambaye wa tofauti kuliko unavyodhani. Haya, tuseme sawa, mlikuwa mnazungumzia nini? Sidhani kama ina umuhimu wewe kufahamu nini tulichokuwa tukikizungumza. Ila mwanangu Dike ameniambia mambo mengi kuhusu wewe na alikuwa anamaanisha sana, ila mimi sijachukulia ile kiundani. Alikuwa amezungumza nini? Hata wewe upaswi kujua nini alichozungumza. Mimi nikutakie tu wakati mwema. Endelea kuwa na siri na mimi nitaendelea kuwa na siri. Basi mamake na Dike akawa ameondoka. Huku darasani mara baada ya Dike kuitwa, mwalimu akaeleza kuwa haya, mnaweza mkakili makosa yenu kwamba nini mlichowafanyia wanafunzi wote waliopo mbele yangu, kwa sababu kila mmoja aliwahi kuja kuripoti kesi yenu kwa wakati wake tofauti. Sasa nawaambia hivi, nimewapa adhabu ya kudeki vyoo kwa wiki nzima kwa makosa yote mliowafanyia hao wengine. Basi wanafunzi wengine walifurahi sana kuyasikia hayo, wakaanza kumpongeza Dike huku wakimpigia makofi. Kila mwanafunzi akawa amefurahia sana uwepo wa mwalimu huyu aliyeweza kuwatetea siku ya leo. Shuleni leo ni vituko tu. Emily alikuwa amebeba ndoo, kila anapopita jirani na wanafunzi basi wanacheka sana. Kitu hichi kilimkela na kikamuumiza zaidi. Basi wakati bibie Nice akiwa pamoja na Dike huku pembezoni mwa choo, aliweza kutoka bibie Amelia. Alikuwa anatapika vibaya mno. Kufanya usafi katika vyoo vya shule si lele mama ise. Na wakati haya yote yanafanyika, alikuwa hajagundua kwamba nyuma yake alikuwepo Nice pamoja na Dike. Basi alipogeuka Nice alikuwa akijigamba kwa kusema kuwa hapa ndani pana harufu nzuri sana, kama ukiendelea kufanya usafi na kuhakikishia kuwa unaweza ukanenepa. Bibi aliwapita kando yao, alimaindi kichizi. Ominyo na Amelia wakiwa wamekutana katika mti wao wa vikao, basi wanalaumu vibaya mno. Angalia uzalishaji huu tunaofanyiwa, angalia tunavyoteseka. Yaani angalia, mimi kutoka nimehamia katika shule hii sijawahi kuingia katika vyoo vya kipuuzi namna hii. Leo hii nakuja kufanya usafi. Aliumia sana bibi Amelia na wakaahidi kuwa watalipa kisasi kwa huyu Dike hatokaa amini. Lakini Ominyo akaongezea kwa kusema labda wanamheshimu na kumpenda Dike kwa sababu ana akili darasani, anaongoza na kila kitu ni yeye tu. Lakini huyu Amelia akazungumza kwa kusema kuwa yani ninatamani sana kama ningelikuwa naongoza ama ningekuwa naongoza katika mitihani yangu yote, basi huenda na mimi ningeheshimika, labda watu wangekuwa wananiheshimu na ningekuwa nawaonea watu kwa haki. Lakini sasa hivi wanakiheshimu Kidike kwa sababu hiyo tu. Basi wakati wanaendelea kusemezana katika haya, mwisho wa siku akawa amesikia sauti. Vipi rafiki yangu, umenizungumzia na mimi? Akasema hapana, sijazungumza kitu chochote kile. Ah, basi ni kama maluelue, ni kama nimesikia sauti. Poa, wakawa wametulia tena. Wakasikia sauti kwa pamoja kuwa kila mnachokitamani kinaweza kikawa vile vile mnavyotaka. Turuhusuni tufanye kazi na nyie. Wakaanza kugeuka na kuzunguka, ni wapi hiyo sauti wanakoisikia? Wakiwa wanaendelea kuulizana, hivi hujasikia kitu chochote? Akasema nimeisikia tena sauti kubwa tu. Baadaye kidogo wakiwa wamezunguka zunguka, mwisho wa siku amechoka, anakuja kushtukia Amelia yuko darasani. Ha, hivi hii ni ndoto ama sioni? Akajaribu kuvua mpaka miwani kutafakari, hivi nilikuwa naota, mbona ni kama tukio la kweli? Lakini mwisho wa siku akaamua kutoka tu nje ya darasa kwa sababu haya alikuwa hayaamini kabisa. Huku nje ya darasa Ominyo alikuwa ameketi, anajisikia njaa kweli kweli. Akawa anapita madamu mmoja hapo shuleni, anasema nauza bites, nauza vitu tofauti tofauti vya kutafuna. Basi bidada akawa amenunua kimoja, lakini akamwambia Ominyo kuwa ndani yako ninahisi kuna kitu, kuna hasira kubwa sana. Yaani una hasira kubwa wewe ndani yako, naiona kabisa kwa macho yangu. Subiri kwanza, wewe umejuaje kwa mimi na hasira? Hivi unajua kuwa unaweza kupata majibu ya ndoto zako kwa kuitii sauti? Sauti ipi? Nenda katika ule mti ambao rafiki yako aliuota katika ndoto.
Na ukifika nendeni mtakuta kuna zawadi. Mkisha ile zawadi basi kila kitu kitakuwa poa kuanzia hapo. Bila kupoteza muda, wakati huo bidada akawa anaondoka. Sasa yule dada akawa ametoweka katika mazingira ya kutatanisha hivi. Akajitokeza Amelia akamuuliza, wewe ulikuwa wapi muda wote na kutafuta? Akasema nilikuwa hapa muda mrefu tu, nilikuwa nimenunua hizi bite naendelea kutafuna. Unaweza ukachukua nawe moja. Ile kugeuka nyuma anagundua kuwa muuzaji hayupo. Kitu ambacho kibaki kinamshangaza kwa sababu alikuwepo dada mmoja hapa na ameniagiza kuwa tuende katika mti ambao utakwenda kuikuta zawadi yako mimi na wewe, mti ambao ulikuwa umeuota. Bidada Amelia akabaki anashangaa, umejuaje kuhusiana na ndoto ambayo mimi nilikuwa nimeiota na ulijuaje kuwa niliota mti? Mimi sielewi rafiki yangu. Yule dada ndo alikuwa ameniambia hayo yote. Basi wakabaki wameshangaa, inakuwaje ndoto ambayo hajamsimulia mtu yoyote eti kuna mtu ameielewa na ameagizwa kwamba waende watakachukue zawadi. Akampeleka moja kwa moja Ominyo katika ule mti na akamwambia, huu ndio mti ambao nilikuwa nimeiota ile ndoto. Mti ndio huu huu. Hebu acha kunitishia bana. Wewe ulisema uogopi, sasa unaogopa nini hapa? Ndio ni kweli nilisema kwamba siogopi, lakini sasa haiwezekani mimi nikwambie kitu alafu na wewe uniambie kwamba eti ndicho ulichokuwa umekiota. Yaani sielewi kabisa mambo yanaendaje, au wewe unatania au wewe ndio unanidanganya mimi? Na aliniambia kuwa kama tukija hapa kwenye mti basi tutafute zawadi. Sasa sijajua ile zawadi yenyewe iko wapi. Alisema lakini itakuwa hapa hapa kwenye mti ndio tukiipata kisha tuile. Iko wapi hiyo zawadi? Mimi ni ile haraka haraka. Unakulaje zawadi ambayo huijui wewe? Akasema mimi niko tayari kuila hiyo zawadi. Ikabidi moja kwa moja kutembea mpaka pale ulipo mti, akaanza kuomba mti kuwa naomba unipatie hiyo zawadi ambayo umemwahidi kwamba nikifika kwenye mti natakiwa ni ile. Niko tayari kuila kwa wakati wowote ule. Fanyeni hivyo, nipeni hiyo zawadi. Angalia sasa uongo wako. Hakuna zawadi yoyote iliyokuja. Wewe na huyo dada amekudanganya tu bana. Mimi acha niondoke zangu. Basi Amelia na mwenzake wakaendelea kubishana kuwa hakuna kinachotokea chini ya mti. Lakini baadaye bibie akaja kusikia kama vile kuna mungurumo. Ile kushtuka kucheki pembeni, wanakuja kugundua kwamba kuna bonge la mandege yalikuwa yanapepea katika maeneo hayo. Alafu kwa kuna tetemeko la ardhi. Kikapiga kimbunga, ghafla akarudi katika ule mti na kuja kuangalia ni kwamba kulikuwa kuna vikombe viwili vilikuwa vikinyenyuka katika eneo hilo, na hapa ndani yake kulikuwa kuna matunda ambayo walitakiwa kuyala. Mara tu baada ya kula yale matunda wakaanza kuangaliana, matumbo yakauma kweli kweli. Hatua ya mwisho kabisa wakaanza kutabasamu kwa sababu kuna kitu ni kama waligundua kimebadilika. Dakika mbili mbele tunaonyeshwa mwamba alikuwa akiangalia Dike, anawatazama huku. Dakika mbili mbele tunaonyeshwa mwamba Dike alikuwa amepata mashaka kugundua kwamba ni kama kuna mabadiliko yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Hapa akagundua kuwa kuna vita mpya imeanza kuibuka baina yake yeye na mahasimu wake. Mganga naye alikuwa akiweweseka, ni kama shughuli yake moja iliyokuwa akiifanya imeenda tofauti na vile alivyokusudia, kwani akaanza kujilaumu sana ni nini ambacho kimeweza kutokea. Lakini huku tunaonyeshwa katika maeneo ya shule, Bibie Nice alikuwa ameongozana na mwamba Dike. Hapa wanaelekea katika eneo ambalo inaaminika kuwa ni eneo la mti. Sasa bibie anasema kuwa twende katika lile eneo la mti, twende tukafurahi, lakini mwamba akawa amekasirika sana kusikia hivyo. Akasema subutu, usije kwenda hata siku moja katika eneo lile la mti. Kamwe katika maisha yako usisubutu kwenda katika lile eneo la mti. Nisikilize mimi. Leo rafiki yake na Amelia akiwa katika eneo la shule alikuwa akimchungulia mwalimu aliyekuwa akiongea na simu. Analalamika sana kwa kusema kwamba mimi siwezi nikamuongezea mwanao Max kwa sababu anatakiwa kusoma ili aweze kufaulu. Sasa ikiwa tunamuongezea Max, maana yake tunamwandaa katika kufanya kitu gani? Mwanao anatakiwa kuongeza juhudi katika masomo ili aweze kufaulu. Ila swala la kumuongezea Max mimi siliwezi, na nitaongea na mkuu wa shule kama kuna mchezo kama huo unaofanyika basi usitopishwe mara moja. Kisha baada ya hapo akawa amekata simu. Huku nyumbani mama yake na Dike yuko kuandaa maanjomati kwa sababu ya mtoto wake akirudi kutoka shule. Lakini ghafla akawa mganga amekuja nyuma yake, kitu ambacho kikamshtusha sana. Akasema, yaani umenitishia sana, almanusura moyo wangu uweze kutoka nje. Wakati mwingine unapokuja hakikisha kwamba unakuja kwa njia ya mlango. Labda ngoja nikakuchukulie kiti. Usiende popote. Kuna shida gani? Niko hapa kwa ajili ya mwanao. Kuna kitu kibaya kitakwenda kutokea. Akamwambia kuwa kuna roho nyeusi ambayo kila wakati iko kando yake na sasa imemkaribia zaidi, na sio muda inaweza ikammeza. Mwambie awe makini sana. Mama akauliza ni nini hasa anachokitaka kutoka kwake? Akasema kikubwa tu awe makini. Ominye na Amelia mara baada ya kula yale matunda, basi nyakati za usiku akajikuta wameletwa katika kilinge cha wachawi, na hapa roho zao ni za kichawi kabisa. Wanakabidhiwa vyeo siku ya leo. Roho ya kikatili na ya kichawi imeshajaa ndani yao. Huyu mchawi mkuu akawaambia kuwa unajisije kuwepo ndani ya kilinge chetu siku ya leo? Basi Amelia akajibu kwa kusema kwamba najihisi ni mwenye nguvu na mwenye kiu kubwa sana ya damu. Alumini akasema najihisi nguvu ya ajabu na kuna damu inayotililika moto wa hasira. Yaani natamani hata sasa hivi nitoke kilingeni na kwenda kuyaondoa maisha ya mtu. Natamani kumwona Dike akiwa anahangaika, akiwa anadhalilika, akiwa anashindwa, na zaidi zaidi ni kwamba akilia machozi ya damu Yakitelemka kama mto. Mkuu wa wachawi alifurahi sana kuyasikia hayo, akasema mlikuwa wapi kujiunga ndani ya kilinge chetu? Hizi ndio roho za kikatili tulizokuwa tunazitaka katika kundi hili. Basi walimfurahisha sana mkuu wa wachawi, akawakabidhi nguvu na kuambia kuwa katekelezeni ubaya popote pale duniani, muna baraka za mizimu yetu. Diki akiwa hajui lolote linalokwenda kuendelea, basi mama yake alikuwa akimwandaa na kumwambia kuwa nenda ukasome mwanangu, yeyote atakaye kuonea jiepushe naye, wala usianzishe ugomvi. Sehemu ya tatu ya recap yetu inakwenda kujiri hivi karibuni. Hakikisha tu unagusa hiyo link na pop up kinachojitokeza hapo juu ya screen yako kinakupeleka moja kwa moja katika sehemu ya tatu.